Karibisha kwenye Love Life Academy. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka tujiulize swali hili na tuweze kusaidika. Kuna swali linasema hivi kwamba je, presha ya maisha uliyo nayo inatokana na mambo gani? Na mimi bila shaka nimekuandalia mambo makuu 7 ambayo utayajua, utayarekebisha na utaanza kupata matokeo. Sasa presha yawezekana ipo kwenye maisha ya mapenzi, mahusiano, ndoa, biashara, kazi, huduma. Sasa maisha yanapokuwa na presha, kuna possibility ya kukosea mambo mengi, lakini pia na kukosa mwelekeo. Sasa kitu cha kwanza kinacholeta presha ya maisha yako ni maisha ya kujilinganisha na wengine. Unapojilinganisha na wengine, ina maana ni kama unamwambia Mungu alivyokuumba amekosea. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 anakuambia na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu anayevutia, Mungu anayependwa, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye kila kitu anachokihitaji, Mungu anayevutia, kwa nini wewe ujione hufai? Kwa hiyo usifanye maamuzi au kuishi kulingana na watu wanasemaje. Ishi kulingana na moyo wako. Mungu aliyeko ndani yako anasemaje juu ya maisha yako. Lakini kitu cha pili ni kupenda sifa. Usiposifiwa unahisi kama haufai. Sasa kuna watu wengi duniani leo wanaishi maisha yasiyo na thamani kwa sababu wanapenda sifa, kwamba wasiposifiwa, wasipoambiwa umependeza, wasipoambiwa wewe unavutia, wewe unaweza, wewe unaweza kuwa kiongozi mkubwa, wao wanajiona hawawezi. Lakini kumbuka, kile unachokiangalia wewe kutoka ndani kina possibility ya 80% kubadili maisha yako. Wanachokuambia nje kina possibility ya kubadili maisha yako kwa 20%. Kwa hiyo anza kujitia moyo, anza kujiona unaweza, anza kurekebisha mambo yako ya ndani. Usitegemee sifa sana, usitegemee watu wakusifie, kwani si kila sifa inayotolewa ni sifa kweli. Nyingine zinakuja zikuvuruga akili ili upoteane. Kuna wengine kupitia kusifiwa wamepoteza mwelekeo. Lakini kitu cha tatu ni kukosa maono na kusudi la Muumba wako. Sasa maisha yako lazima ujue kusudi la maisha yako. Sasa ili ujue kusudi la maisha yako lazima uangalie unaota ndoto gani, lakini mbali na kuangalia ndoto gani unazoziota, ni lazima uangalie, je, wewe hapa duniani umetumwa na Mungu kufanya nini? Na kusudi la Mungu litapatikana pale unapokuwa mwaminifu kwa Mungu na unampenda na unamtanguliza. Sasa vijana wengi leo wapo kwenye maisha ya kidijitali, kwamba wanahisi Mungu anaongozwa na dijitali, wanahisi Mungu anaongozwa na mahaba mahaba yao walioyazoea ya siku hizi. Hapana, Mungu ni mtaratibu na ana kanuni zake. Ndio maana kwenye kitabu changu cha kanuni za uchumba, namna ya kumpata mwanamke kirahisi au mwanaume kirahisi, ina maana itakupa kanuni ambazo zitaweza kusaidia na zitakazokupa majibu kirahisi. Lakini kitu cha nne ni kuwatendea wengine mabaya kwa maslahi binafsi. Ukiona unawatendea wengine mabaya kwa maslahi binafsi, ina maana moja kwa moja utajiumiza, utajitesa, utajihangaisha na utakosa mwelekeo hapa duniani. Sasa nikiwa na maana gani? Unapoishi duniani usitafute kufanya ubaya, tafuta kutenda mema. Kuna watu wanakuwazia mabaya, kuna watu wanakunenea mabaya, kuna watu wanataka uanguke, kuna watu wanataka ufe. Lakini wewe wale watu, kila anayechimba shimo lazima adondoke. Kila anayeinua silaha kukuponda lazima imponde. Maana maandiko anasema kwamba kila walio walenga kukula nyama watakula nyama zao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Sasa unachotakiwa kujua ni kuanza kuwaombea mema na kuanza kuwabariki na kutowachukia wale watu wanaokuwazia mabaya. Na hiyo ndo kanuni ya kuweza kumanage stress kwenye maisha yako ya mahusiano. Lakini kitu cha nne, sio usiwe mwepesi wa kusamehe, uwe mwepesi wa kusamehe na kusahau. Ukiwa ni mwepesi wa kusamehe na kusahau, kuna possibility kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tengeneza wepesi wa kusamehe. Lakini cha tano, unapambana na maadui kuliko kupambania maono yako. Sasa ukiwa unapambania maadui au ukipambana na maadui zaidi kuliko kupambania maono yako, utapoteza mwelekeo. Kumbuka maadui wapo, watazidi kuwepo mpaka dunia inaondoka. Sasa Ukiongozwa na uhofu juu ya maadui, ina maana kuna vitu utashindwa kuvifanya. Kumbuka hapa duniani, kwa kila sehemu yenye maono, jua lazima kuna wauaji, kuna watu wamejipanga. Sasa unachotakiwa ni kutowapa ruhusa ya kuanza kuharibu kwa kutengeneza fikra za uharibifu mwenyewe ndani ya maisha yako. Kuna watu wengine leo wasingeumia, wasingeteseka, wasingehangaika, wasingekosa matokeo, ila baada ya kuruhusu mawazo ya kufeli kutoka kwa maadui zao, leo wanaishi maisha yasiyofaa. Sasa anza kutengeneza thamani yako, anza kuishi maisha yanayokupendeza, anza kuishi maisha yanayokupa amani, kwa sababu tofauti na hapo utakuwa unajiumiza mwenyewe, unaona. Lakini kitu kingine ambacho najaribu kukwambia ni unakataliwa na watu, lakini pia unakuwa sasa ni mtu mwenye maumivu. Au unapokataliwa na watu unahisi kama huna thamani. Sasa ile thamani unayoipoteza eti kwa sababu watu wamekukataa, ina maana wewe mwenyewe unajiumiza. Ile thamani unayopoteza, ina maana wewe mwenyewe unatengeneza njia zisizofaa kwenye maisha yako. Kukataliwa na watu sio solution ya kuumiza maisha yako, kukosa mwelekeo na kushindwa kufika mbali. Watu wanapokukataa, ina maana wanakupa tiketi ya kuanza na wewe mwenyewe upige hatua kubwa ya kuanza kutengeneza furaha ya maisha yako. Kuna watu bila kukukataa usingekuja kupata watu sahihi. Kuna watu leo wapo kwenye uchumba, lakini wapo na watu ambao si sahihi kabisa. Sasa wale watu ambao si sahihi wasipokukataa, wewe utazidi kujikomba, kumbe unapoteza muda, unapoteza fedha, unapoteza nguvu. Kwa ninachojaribu kukushauri rafiki yangu, si kila anayekukataa analenga kukuumiza. Kuna wakati Mungu anaruhusu watu wakukatae ili uweze kupata kitu sahihi ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Lakini kitu cha saba, humtangulizi Mungu kwa kila jambo. Ndio maana unaona una pressure ya mahusiano, ya ndoa, ya uchumba, ya maisha. Rafiki yangu, nataka nikwambie hapa duniani upo, lakini hautoishi milele. Nataka nikwambie hapa duniani hujui siku wala saa utaondoka duniani. Nataka nikwambie hapa duniani usije ukajisifia kwa utajiri, fedha, kitu chochote ulicho nacho. Hayo yote ni makapi na ni takataka. Usipokuwa una Mungu ndani yako, kila ulicho nacho ni uchafu, ni takataka, hakitokusaidia. Kuna watu leo wanajuta kwa nini hawakumjua Mungu mapema. Sasa kabla ya kuja kujuta baadaye, umeshafika ile hatua mbaya, anza kujitoa kwa Mungu, anza kumwamini Yesu Kristo, anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tofauti na hapo, hapa duniani utakuja kuishi baadaye, unaishi maisha ya majuto bila kutarajia. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kuna vitabu lakini pia kuna ushauri. Kuna mamilioni na mamilioni ya wanawake, wanaume, vijana kwa wazee, mabinti, kwa watu tofauti tofauti, alika tofauti tofauti, nikiwashauri na nikiwapa vitabu, maisha yao yamebadilika. Utapata vitabu vya uchumba, utapata vitabu vya mahusiano, utapata vitabu vya ndoa, namna ya kuokoa ndoa, utatafuta vitabu vya kuvutia, utapata vitabu vya kutengeneza maisha yako ya kiroho, utapata vitabu vya kufanikiwa kiuchumi, kiuongozi, lakini pia na kuwa mtumishi mkubwa hapa duniani. Nataka nikwambie hapa duniani usije ukakubali kuishi kama mtu wa kawaida, na wakati unaweza kupata majawabu ya maisha yako yote. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.